Na sasa tuko na Chege Chigunda,
Yeah.
Mtoto Mama Saidi.
mtoto Mama Saidi.
Yeah.
Au tumekosea Chege?
Ah, uko sahihi kabisa.
Sasa je? Na hakika 200% nimekwambia.
Kwa Chege, Mama Saidi ana watoto wangapi?
Ah, saba.
7. Chege ni wangapi kuzaliwa?
Na wewe ni mtoto wangapi?
Mimi ni watano.
Wewe ni watano. Saidi ni nani?
Na mimi.
Ah, kumbe ulijipendelea.
Oh, yeah. Kwa nini isiwe mama wa mtoto wa jina la kwanza ikawa mtoto wa tano?
Kwa nini Mama Saidi?
Ndio hivyo ilivyokuwa, lakini mimi nilitumia nafasi yangu kuweza kushawishi familia, kushawishi mashabiki, ikawa hivyo ya.
Kujishawishi na ndio sasa hivi ndio hiyo ndio jina lake ikawa hivyo yani.
Okay.
Okay.
Yeah, lakini saizi
Na ndo jina ambalo limembeba sana mama pia.
yeah, lakini yeah, katangulia mbele za haki, Mungu amweke mahala pema.
Na wewe pia limekubeba. Chege Chigunda
Amen.
kabisa kabisa. Tunamwombea Mwenyezi Mungu baraka zake zote aendelee kukupa uendelee kufanya vizuri.
Kwa sababu kuwa mtoto namba 5 afu mama akaitwa jina la mtoto namba 5 na mpo 7
Ngumu sana.
Ni ngumu sana.
ni ngumu sana, nadra na ni ngumu.
Mara nyingi inakuwa mtoto wa kwanza au wa
Au wa
Au wa
mwisho.
mwisho anakuja ku take
mwisho ya.
Yes.
over kwa watu wote. Yes.
Yeah. Kweli kabisa.
Kama mimi la sikumbuki kama mama yangu alishawahi kuitwa Mama Timo.
Tena mamangu sikumbuki.
Aliitwa jina la dada Mama Regina.
Mimi mamangu ni Mama Beni, jina la mwisho, mtoto wa mwisho. Mimi yani hatujulikani kabisa wengine. Kwa hiyo Chege, big up kwa hilo.
Karibu sana Chege.
Thank you so much.
Karibu.
Sisi tunafurahi kukupata kwenye showcase.
Yeah.
Tunapopata mwanamuziki ambaye ni legend, amekaa kwenye muziki zaidi ya miaka kadhaa, 10, 15 kuendelea. Wewe ni miongoni mwa wanamuziki hao ambao sasa hivi bado mnapata bahati ya kuwafundisha vijana wa sasa hivi mlichokifanya na mnachoendelea kukifanya.
Ukifanya.
Kwa tukukaribishe sana kwa heshima yako.
Asante sana.
Tunataka tupitishe kidogo vijana ambao wa sasa wanamuona Chege tu anafanya, lakini hawajui Chege kautoa wapi muziki.
Kautoa wapi muziki?
Au umetoka from far.
Sure.
From far away.
Na mishale mingi, eh?
Yes.
Vikwazo vya hapa na pale. Lakini si vikwazo peke yake, na mazuri pia yapo.
Yes.
Na mazuri pia yapo.
Yeah.
Okay.
Yes.
Wakati tunakusubiri tunafanya interview na tunampokea Adam Juma, bosi wetu akasema bana, Chege akifika mwambieni aniimbie tu Dar mpaka Moro.
Da mpaka Moro.
Ni ngoma ambayo ni mtu mzima akasema
Nimesahau tu kuomba mapema, sauti yangu iko vizuri.
okay.
Nilitakiwa ni kuinform mapema.
Sure.
Kidogo Chege, hata kidogo.
Lakini nafikiri sio mbaya, ngoma zipo, watasikia tu.
Yes.
Yeah.
Mkipenda baadaye mtampigia video ataisikia.
Ah, Chege, subiri kwanza Chege. Subiri kwanza Chege.
Nimeomba.
Sawa, kidogo tu.
Ameomba, ameomba.
I'm not okay.
Kweli.
Yeah, sure.
Basi tutampa burudani badala ya Dar mpaka
Badala ya Chege tukaipige tumsikilizishe.
Tutaipiga burudani, sio mbaya kwa sababu ameomba na haiko sawa kabisa.
Basi sawa, itabidi iwe hivyo. Pole sana, wala usijali.
Samahani sana, nisamehe.
No, no, it's okay. Tupitishe kidogo Chege, wakati kabla ya kuwa TMK.
Kabla ya kuwa TMK nilikuwa naimba mziki, lakini mziki ule unajua unafanya kazi ambayo hujui matokeo yake.
Chege alikuwa anafanya nini? Sure.
Unakuwa unafanya tu bado machalii kabisa ile.
Yeah.
Tukawa na crew yetu ya Manyema Family, lakini ile ndio ilituonyesha mwanga mwanzoni.
Okay.
Okay.
Tulifanya collaboration na Juma Nature, wimbo unaitwa Jinsi Tulivyo.
Jinsi tulivyo sisi.
Jinsi tulivyo, yeah.
Ile ndio ilikuwa mwanzo wa safari yangu.
Okay.
Baada ya pale ikatokea kuna tour ya Juma Nature ya Ugali. Akajaribu kuchukua watu wachache wachache kutoka katika makru ambao amefanya nao collab. Na kwa bahati nzuri akanichukua mimi.
Okay.
Nikuchukua na wewe.
Okay.
Baada ya hapo safari ikaanza, tukazunguka ile tour, baadaye tukajikuta tupo Mwanza pale. Sasa unajua mnapokuwa tu mnatembea kwa muda mrefu mko pamoja, mnaanza kubond hivi.
Sure.
Yeah, likaja wazo la kuanzisha crew, ikaanzishwa TMK Wanaume Family tukiwa Mwanza.
Okay.
Na tulikuwa artist nafikiri ni sita, alikuwepo Chege, Keyara, Juma Nature, Luten Kalama, Mkubwa Fella pamoja na Swebe.
Okay.
Hao ndio tulioanzisha tukiwa Mwanza.
Mwanzo.
Okay.
Baadaye tukaleta wazo Dar es Salaam, tulivyorudi watu wakalipokea vizuri. Basi ikatoka track ya kwanza ilikuwa inaitwa Nyumbani ni Nyumbani.
Ndio.
Ikafanya vizuri sana. Nafikiri ndio ukawa mwanzo. Lakini baada ya hapo kutoa Nyumbani Nyumbani na track zingine, tulikuwa na star mmoja ambaye ni Juma Nature.
Mwanzo.
Okay.
Okay.
Nakumbuka hiyo track imetoka mwaka 2003.
Ndio.
Lakini mimi nimekuja kutambulika kwamba kuna msanii anaitwa Chege mwaka 2006 wakati nimetoa wimbo unaitwa Twenzetu.
Na sita.
Twenze, twenze,
Twenzetu,
Yeah.
yes.
twenzetu.
Yeah, kwa hiyo ndio safari kwa kifupi, nimeongelea kwa kifupi lakini point ndio hizo za safari
Kwa hiyo
Ni ndefu sana.
yangu.
kundi lako la kwanza baada ya kuwa Chege ni TMK.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kabla haujafika TMK, Manyema Family ni joint ambao TMK walikuwa na baada ya kufanya collab na Juma Nature. Unakumbuka washikaji zako wa Manyema Family?
Yeah, nilikuwa nao juzi kama mwezi mmoja umepita, wote full muziki kabisa.
Okay, okay.
Tumekutana wote pamoja hadi tukawa tunashangaa bana, bado tupo, tuko pamoja, tunafahamiana, tunaweza kuongea.
Bado tupo.
Ni kitu cha kumshukuru Mungu sana,
Kabisa.
Okay.
kwa sababu wale waliacha game muda mrefu sana. Watu wengine wakaendelea na biashara zao, wengine wako South Africa, mmoja wetu kawa diwani Kigoma kule.
Wow.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Juzi
Tukumbushe majina ya members wa Manyema Family.
alikuwepo Dede, alikuwepo Sele pamoja na Emidi.
Okay.
Yeah.
Na wote wapo hai sasa hivi.
Wote wapo hai.
Na huyu ambaye yuko diwani Kigoma?
Yupo fresh tu.
Ni Dede Sele ya Emidi.
Nilikuwa naye Ni Emidi.
Emidi.
Emidi, okay.
Huyo ndo diwani.
Diwani.
Hamjawahi kufikiria siku moja Manyema Family mfanye hata kama kwa ile
Ka track kwa shtua tu watu kwamba sisi bado tupo yani.
sio kama muziki pase, mfanye for fun tu kwamba Manyema Family.
Tupo.
Inawezekana, inawezekana.
Katika stori zenu mlizokutana nazo juzi hamjazungumzia kitu kama hicho?
Tumeongelea, tumegusia, tukawa tunataniana kidogo. Kuna mwenzetu mmoja anaitwa Hamza, ndo alikuwa group leader wetu.
Hamza Hamza.
Hamza, not Hamza, Hamza.
Na okay.
Tulimwambia bana, unakumbuka verse yote? Hebu rap kidogo. Akumbuki verse yote.
Hata moja.
Akumbuki. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo.
Okay, maisha ya muziki Chege, kama hivyo imepita miaka kadhaa mkutana na rafiki zako ambao mliishi sehemu ya maisha yako kipindi hicho ndo mna haso. Lakini kwa upendo jinsi mlivyokuwa mmeishi pamoja vizuri, mmekutana tena, mnapiga story, mnacheka. Kuna makundi ambayo yalivunjika kwenye Bongo Flava.
Yeah, mengi sana.
Uwezo wa kukutana na kukaa kuzungumza hata kwa dakika 5 haupo tena. Wewe na Manyema Family mnajiona ni watu wa bahati kiasi gani?
Mara nyingi makundi kama hayo huwaga ni yale ambayo bado watu machali, lakini mkishakuwa watu wazima inakuwaga sio ngumu. Naamini hakuna kundi hata moja ambalo yani ni age yetu alafu wanaweza kuwa bado wamekunjiana hata kama walipishana kwa namna moja au nyingine kupitia music. Hiyo sio kweli, kwa sababu nadhani maisha yanakuwa yanaendelea.
Okay. Sure.
Sasa kama mmetoka kwenye ile life ambayo mlikuwa mnaishi pamoja music, alafu mpo kwenye maisha mengine ya kazi, biashara na vitu vingine, alafu kuendeleza maisha yale, nafikiri hata familia hazitofurahia.
Sure.
Yeah, that's
Yeah, hata familia hazitofurahia.
Sawa, mimi nataka tukapate burudani kwanza. Muziki anaofanya, marafiki aliokuwa nao, ni mwanamuziki kutoka TMK ambaye ameweza kukaa na wanamuziki tofauti tofauti kutoka nje ya TMK na wakaishi.
Yeah.
Nakupa hiyo Irene na yani wakaishi.
Wakaiva. Wakaiva yani, sio kuishi.
Chege, nataka tuambie wakati unaandika burudani, ulikuwa unafikiria nini? Uliona Bongo Flava, uliona muziki tunaofanya Tanzania unakwenda wapi?
Burudani ni wimbo ambao bana kiukweli upo 50-50.
Okay.
Either inawezekana, either haiwezekani.
Isikani, okay?
Na mimi na kitu ambacho naamini ni sawa sawa na kiongozi wa dini.
Sure.
Kiongozi wa dini anaweza akawa na mabaya yake, lakini anaongea mema kwa waumini.
Okay.
Kitu cha kufuata ni yale mema,
Yes.
Sure.
bila kutaka kuchimbua huyu kwani yeye anaishije, huko anafanya nini.
Anafanya nini? Yes, yeah.
Sidhani kama ni vitu vya msingi waumini kufuatilia vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilijiweka katika engo hiyo kwamba mimi nasema kitu ambacho either utafata either hautafata, kutokana na situation ya game yenyewe inavyokwenda.
Okay. Hautafata. Okay.
Kuna makundi makundi ambayo yamekuwa yana badala ya kuhamasisha mziki yanaharibu baadhi ya vitu.
Yanavuruga sasa.
Okay.
Zamani wakati makundi yanashindana yalikuwa yanaleta changamoto kwamba na sisi tuandae kundi letu twende tukashindane.
Wao wakifanya hivi na sisi tufanye zaidi ya wale.
Na sisi tufanye hivi, yes.
Yes.
Ikafikia time ambayo kwamba artist akija hapa kufanya interview lazima aulizwe, hey, umetokea group gani?
Kundi gani?
Kwa sababu ilikuwa ni group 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 group. Yaani watu
Group, sure.
Lakini for positive ilikuwa yes, yeah.
wanashindana na yes, nani anatoa ngoma kali, kina nani wana style kali za kuimba, za kurap, za kucheza, unajua zile, lakini sio vita ya kukandamiza huku kukandamiza huku.
Za kucheza.
Sisi hatukuanza hivyo.
Okay.
Kwa hiyo sasa katika mtazamo wa sasa hivi nikaona naweza nikasema kitu kwenye wimbo, kwa sababu wimbo unajua ni kitu kinachoishi muda wote.
Sure.
Yeah.
Kwa hiyo watu watasikiliza, vizazi na vizazi vitasikiliza, naamini kuna kitu watajifunza. Hiyo ndio ilikuwa lengo, lakini naamini haiwezekani kitu ambacho nimeimba mimi hakiwezekani, yani ni kitu ambacho cha kufikirika tu, na mziki unajua ni uwanja wa wazi, eh?
Sure.
Kwa hiyo kama ni uwanja wa wazi una ruhusa ya kusema chochote, ila usivuke mipaka.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo mimi niliamua kutengeneza wimbo wa burudani kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho.
Kijacho pia.
Okay.
Na hapo kusema kwamba presenters ndio wanaobeba muziki, ulikuwa unamaanisha nini?
Presenters wanabeba mziki kwa sababu ujue kuna mimi naweza nikawa presenter na nimekuita kwenye show yangu na kuhoji, naanza kukuuliza maswali mwanzo mpaka mwisho. Sikutaji jina lako wala sitaji jina la wimbo wako. Hapo nakuwa sijakubeba.
Mimi kwanza, yani show inaanza mpaka inaisha, umekuja,
Mpaka inaisha.
Ni maswali tu.
umeondoka.
Maswali tu nakuuliza maswali, Siulizii wimbo umerekodiwa wapi, siulizii jina la wimbo wala wewe mwenyewe sikutaji jina lako.
Aise.
Hapo nakuwa siuzi brand yako.
Naomba nianze
Lakini sasa
Kabisa.
fast baada ya hapa.
kwa mimi akili yangu inaamini kwamba presenter anabeba mziki, anabeba brand ya artist kwa sababu anamuongelea.
Ndio beba
Sisi tunahitaji kuongelewa, tunahitaji kunadiwa.
Yeah.
Sasa kama hujaninadi, naona kama unashindwa kunibeba au unashindwa kunifanya nifike kwenye lengo la kile ambacho nataka
Kabisa.
Okay.
kukifanya.
Basi tuanzie hapo hapo. Kwa ngoma kafanya nani?
Haujataja jina la wimbo wangu.
Sasa
Haujanitambulisha kwenye TV au radio. Alafu unanihitaji kwenye TV.
ushaanza tuanzia. Haya jamani, watazamaji, anaitwa Chege Chigunda, mtoto wa Mama Saidi.
Hamna, mimi nimeongea mifano, sijasema.
Na sasa mimi mfano.
Atupa mfano.
Nimewapa mifano, huyu kanitaja sana, nimetaja sana eh?
Mfano.
Na nachofurahi kwa Chege, ana vitu vingi sana navyo ambavyo naamini vijana sasa hivi wanatakiwa vichukue. Yaani sio ndo kitu ambacho kwa nazungumza Adam Juma, unajua?
Kwamba vijiti
Yaani maisha ya muziki ambayo umeishi sio tu kufanya muziki, lazima uwe na vitu vingine vya ziada kwenye muziki.
Yeah, sure.
ziada kabisa.
Nataka uniambie Chege kitu kimoja kuhusiana na maisha ulioishi ukiwa na wanaume, ukiwa TMK. Kuna mtu yote mlisha kuzinguana kwenye kundi?
Hizo zipo katika kukaa pamoja bana, kupishana kupo tu. Tulipishana kiasi kwamba hata kundi lenyewe lilivunjika.
Okay.
Mtu na mtu mnakaa hamuelewani sometimes eh? Hizo zipo, lakini sasa huwezi, yanaendelea kwa sababu hakuna binadamu anaweza kuishi kama mtume.
Zinafanya maisha yanaendelea. Okay.
Kabisa.
Hiyo haipo. Yaani wewe hata kama wewe na mkeo ndani mtapishana tu. Mke wako ukiona umezinguana naye ameondoka, utabaki na watoto ndani, wale wale watoto watakuzingua vile vile. Kwa hiyo yani hiyo sisi kuwepo bila kupishana ni kitu hakuna uafadhali.
Kwa hiyo si kama kuondoka kwa mke ndio afadhali, inawezekana kumbe na wale pia
Yaani na binadamu pia huwezi kuishi mwenyewe. Ukiishi mwenyewe tena jumba kama hili unaweza ukapata maamuzi sio kujinyonga tena.
jini
Kwa hiyo hakuna unafuu, ni wewe tu kujicontrol unaishije na wale ambao unakuwa nao kwa wakati huo.
Unakuwa nao kwa wakati huo.
wakati huo
Kwa unaweza kusema na afadhali kaondoka huyu nikabaki na huyu.
kumbe na watoto ndo akawa
Kumbe huyu watu naye damu yako inakuja na kuzingua vile vile.
Huyu ndo inakuwa tatizo tena. Unataka ubaki mwenyewe siku unapata maamuzi ya kujinyonga tena.
wajiua
Moment gani ya maisha yako ya muziki ambayo unakumbuka, aidha ukiwa studio au ukiwa unafanya video shooting, imewahi kukutokea ukasema da, yani hii inanifanya maisha yangu aidha niikumbuke kwa mazuri au niikumbuke kwa mabaya?
kama baya.
Moment ambayo nafikiri inakujaga kwa haraka nikiuliza swali kama hilo ni siku ambayo tunaenda kufanya ile Mkalinani. Mkalinani ni baina ya TMK Wanaume Family na TMK Halisi.
Yes.
Yes.
TMK halisi.
Mimi unajua ni artist ambaye sijawahi kuwaweka mbele sana ndugu zangu, familia yangu, dada zangu. At least brothers kuna watu wanawajua jua, ingawa wengi hawapo hapa nchini, wapo zao South Africa.
Okay.
Hapa na brother wangu mmoja na sister zangu wawili. Sasa wale masista zangu wale hawajawahi kuingia kwenye tamasha kiukweli kabisa, huwa wanaona kwenye ma TV nini. Sasa ile Mkalinani mdogo wangu mimi wa mwisho alisema mimi nataka niende nikaangalie tamasha. Akasema sawa. Sasa alivyoenda kule, alivyokuja kwenye tamasha lile, ile tamasha lilikuwa na mieusho sijawahi kuona. Kwa sababu kwanza ile Diamond Jubilee ilijaa sana mpaka watu wengine wakashindwa kuingia.
Sure.
Kwa hiyo sasa wakati tuna perform sisi unajua tulipewa gari, sisi tulipewa gari na wale wenzetu walipewa gari.
Kwa gari,
Ndio.
Kwa hiyo sisi gari letu tukawa nalo na tulienda nalo siku ya show.
Okay.
Wenzetu sasa ile gari inasemekana liliuzwa, hela zikafanywa mipango ya show. Yaani show unajua, si unajua kama sasa hivi ujue timu za Tanzania nasikia wamepewa milioni 40 40. Kwa hiyo zile milioni 40 40 zile sio kwamba eti Simba na Yanga wajifanye wenyewe ndio watakuwa vinara tu. Na wao nao wana hela sasa hivi. Wamejipanga, usio bwana.
Watakaza na wenyewe.
Wakaza.
Watakaza, watakuja watajipanga. Kwa hiyo sasa wenzetu sio walijipanga, walikuwa na hela mkononi. Kwa hiyo sisi tukashangaa tunaimba, sisi tuna ngoma kali. Dampaka Moro namba 1 kila redio. Sijui pisha njia, sijui kazi ipi.
Shenjia.
Tukawa tunajiamini.
Yes.
Lakini kilichokuja kutokea sisi kila tukipanda jukwani tulikuwa tunapanda kwa round. Tukitoka tunapanda round kama 4 zilikuwa au 5. Kila tukipanda sisi tunapigwa kopo sana. Sasa mimi nikajiuliza huu muziki gani? Mbona sijawahi kuona hata underground anapigwa kopo jamani?
Kopo zinarushwa stejini.
Kama mnarusha.
Kopo zinarushwa stejini, si kopo zina maji, si zina mkojo, I don't remember. Sasa yule mdogo wangu wa kike anaangalia ile situation, ile design yule inaonekana alichukulia kwamba mimi kila ninapopanda jukwaani huwa ninapigwa kopo.
Huwa unapigwa. Wow.
Kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo aliondoka pale analia kiukweli kabisa. Na hajawahi kujaribu tena kufanya tukio alilofanya, yani kuja kwenye
Kwenye
Kwenye show.
tamasha haijawahi tokea tena mpaka leo hii tunavyoongea hapa.
show yako
Naelewa bwana. Na tulipiga raundi ya kwanza, ya pili wenzangu wakaanza kuambia bwana tubwageni ili tamasha tusirudi jukwani na nini. Tukashauriana shauriana tukaenda tukamalizia raundi ya mwisho.
Kapigwa tena.
No, raundi ya mwisho tukabadilisha kabisa matokeo. Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo. Yaani ndo story ambayo huwa naikumbuka.
Na nani akawa mshindi hapo kwa nyie mmepigwa machupa au wao?
Unajua tamasha ilikuwa ni mikoa 10, kwa hiyo ilikuwa itangazwe mshindi.
Kwa itangazwe.
Tuliendelea tuliendelea mpaka tukamaliza tu.
Ah,
Kwa kumbe kuna mipango ilifanyika, watu wakamwa, usitanie
Sasa
Walipewa vitu
wewe.
kwa sababu wow, hamnaga hiyo kupigana makofi jukwaani.
kwamba si wana hela wenzenu.
Ya hakuna na haija kutokea sure.
Hata kama ndo underground hajulikani, hiyo sijawahi kuona hiyo.
Watu watakaa kimya, wana perform, wanakuangalia tu hivi,
Ila nyie mkawa kwanza.
Wanakupiga buu tu, unajua zile.
ukimaliza muda wako umepita.
Sasa hiyo ilikuwa different sana.
Haujawahi kuzungumza na dogo kumwambia kwamba da, sio hivi, natamani siku moja pia.
Na
Anajua, alielewa, lakini mwenyewe tu hafeel tena hiyo kitu.
alisema basi tena.
Yeah.
Okay.
Okay.
Sio mtu wa mambo hayo.
Okay.
Na okay.
Sio mtu wa mambo hayo kabisa.
So ngoma yenu gani kwanza kali ya kama TMK perform, yani hapo yani palikuwa hamna makopa, ilikuwa ni bonge la shangwe.
Ya kwetu kwenye siku tamasha hilo ilikuwa Dampaka Moro, mbali na hiyo show.
Yani ambayo yani kati hizo zote za kwenu zote. No, mbali na hiyo show. Yes.
Nyumbani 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 ilikuwa ni ngoma ambayo tamasha ilikuwa Dar es Salaam. Haiwezekani umpeleke msanii yoyote bila na TMK kuwepo. Haiwezekani.
Kabisa.
Aanze nani sasa jina, aanze TMK, aanze ule msanii.
Haiwezekani, lazima uanze wewe kwa sababu tukianza sisi wewe huwezi kuperform tena.
Kwa hiyo bora aanze wengine.
Ilikuwa lazima sisi tumalize tena, tumalize show.
Muondoke na kijiji yani. Okay.
Sometimes tulikuwa hadi defenders zinakuja ndo zinatushusha jukwaani. Yaani haiwezekani. Sisi tushatoka nani wapi pale panaitwa Biafra.
Yeah.
Juma Nature alikuwa na benzi moja ya kijani. Ile benzi ilisukumwa na watu, zima gari imesukumwa ile mpaka mitaa ya VETA pale ndo watu wamerudi.
Kutoka Biafra.
Kwamba msiwashe, msitumie mafuta yenu, si tuwasukume mashabiki.
Yeah man. Yeah.
Ni love ya ukweli.
Yeah, ni love fulani ya hali ya juu ambayo ilikuwa haina Instagram wala haina
Sure, sure. Hakuna Instagram, hakuna Twitter, hakuna sijui
Sijui kwanza,
Hamna YouTube.
TikTok.
umeona lakini Chege anachomaanisha au hujamuelewa?
No YouTube wakati huo.
Yaani nakwambia hiyo ilikuwa hamna kila kitu yani, lakini bado
Hamna kumposti mtu wala nini wakati huo. Gazeti tu.
Gazeti tu.
Gazeti la Shigongo.
tena Mwananchi itakuwa kipindi hicho sasa, eh?
Yaani na kipindi kile magazeti makubwa dako kwa Shigongo yani.
Kwa Shigongo.
Chigongo, yes.
Yeah.
Umetokea kwenye front na nini?
Ndo magazeti ya burudani yalikuwa.
Yes, sure.
Ah, say, kakumbuka the moment.
Gazeti ndo ilikuwa kama Instagram.
Hiyo ndo kumbukumbu ambayo unaikumbuka.
Yeah.
Kumbukumbu nzuri kwako ni ipi?
Kumbukumbu nzuri.
Ya maisha yako ya muziki yote ambayo umekuwa nayo.
Moment ni nyingi. Moment ni nyingi. Nafikiri kumbukumbu ya kwanza mimi nilikuwa kwanza mimi unajua nimefanya mziki katika mazingira ya kwamba nahisi mimi nafanya tu. Sometimes nikipigiwa simu ya show nashindwa kubageni niseme nataka bei gani yani. Unajua? Jiuliza kweli mimi naweza nipewe hela afu nende sehemu hela yao vipi hawa jamaa?